Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Skudu Makudubela, mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini pia yupo Chiefonde Malone katika upande wa Simba Sport Club na Fabrice Ngoma. Na habari hii inasema Skudu apewa kazi maalum El Merreikh. Skudu apewa kazi maalum huku El Merreikh, huku Gamondi andaa surprise kutest mitambo kabla ya kusepa kuelekea huko Kigali, Rwanda. Kurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mechi ijayo Dar es Salaam Young Africa ambako watashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya El Merreikh, ambako Young Africa watakuwa katika uwanja wa ugenini, huku Azam FC yasaka kipa mpya bara na Robertino aanza na kiungo Dynamos. Robertino aanza na kiungo kwenye mechi ya Dynamos. Luis Cramo wamtisha kocha na beki wa Dodoma Jiji apita njia za Max na Stand United yarudi kwa mbwembwe katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Boko avuna milioni 200 kwa kampuni fulani kuweza kutumia picha yake pasipo kuwepo kwa ridhaa. Na Anthony bado ngoma ngumu katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kufuzu AFCON leo hii Misri atakutana na Ethiopia majira ya saa 1 kamili za usiku, ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa wakiwa katika uwanja wa mazoezi na wanaendelea kupiga mazoezi katika kiwanja hiki cha mazoezi. Namuona kwa mbali Skudu Makudubela, lakini ipo Maxim pia Nzengeli. Na habari hii inasema Yanga yaendelea kujifua, Gamondi awaitaka mashabiki Kigali. Yanga yaendelea kujifua huku Gamondi awaita mashabiki Kigali kwenda kuishangilia timu yao ya wananchi. Na Simba Sport Club yaanika siri kurundika makipa. Simba Sport Club yaanika siri ya kuweza kurundika makipa. Lengo la mnyama ni kuweza kufika malengo katika mashindano ambayo yanashiriki katika msimu wa mwaka 2023-2024. Ukurasa 6 wa gazeti hili ndio kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Nipashe mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa wakiwa katika uwanja wa mazoezi na wanaendelea kupiga jaramba, lakini kwa mbali namuona mchezaji wa kikosi cha Simba Sport Club. Na habari hii inasema Yanga Sport Club waendeleza tizi kuikabili mabingwa Afrika dhidi ya Al Merreikh. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mjue mwana cricket wa miaka 82 aliyecheza akiwa mtungi wa oxygen. Mjue mwana cricket wa miaka 82 aliyecheza akiwa na mtungi wa oxygen. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chege aanika ukweli malipo ya Wasafi Festival, huku Wanga Demani Gray aondoka Everton kujiunga na Al Ethiopia ya Saudi Arabia. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Machinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Namuona hapa Luis Jose Miquissone akiwa amepiga acrobatic fulani hivi, lakini kwa mbali namuona Kramo pamoja na Israel Patrick Mwenda. Na habari hii inasema Simba wapiga mazoezi ya tik-taka tayari kuweza kuwavaa Power Dynamos, huku Max Nzengeli amgeuza Skudu kuchomekea jezi ya Young Africans. Max Nzengeli amgeuza Skudu kuweza kuchomekea jezi ya Dar es Salaam Young Africa, na kocha Yanga apewa maagizo mazito dhidi ya El Merreikh ya Sudani. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Stars ya tinga kibabe AFCON, huku Basata Wazuia show ya Nay wa Mitego kwa kuwa alitaja wito mara mbili katika ukurasa 7 gazeti hili, ndipo kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Champion Ijumaa, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Champion kunako siku ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa Max Nzengeli, na habari hii inasema mapema tu Max na Pacome waiteka Rwanda. Ni kiungo Mnyarwanda avujisha siri za El Merreikh, Max Apania atamani kuweza kufa nao. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mchezo huu wa CAF Champion League ambako Yanga atakaribishwa na El Merreikh utachezwa Septemba 16 saa 10 kamili za jioni, ndiko ambako mchezo huu utaendwa kuchezwa. Ni historia Stars ya kufuzu AFCON, ni historia Taifa Stars ya fuzu AFCON kibabe. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Stars imeweza kufuzu mara baada ya kuweza kumbamiza au kutoka sare ya kutofungana dhidi ya Algeria katika uwanja wake nyumbani mnao 1-1, akaweza kutinga kunako hatua ya mbele ya michuano hii ya AFCON. Katika ukurasa 7 gazeti hili ni kwamba kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wa Zambia kazi wanao Robertino ashusha nondo nzito kwa Luis Onana, Kapombe Shabalala nao wahusika. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi.